Eti toka umepata huo uchawi umekuwa shida jamani.
Shangazi, mimi nimeshamaliza kazi. Nishamuua Juma.
Mbona mapema hivyo? Yaani mtu toka amepata kaka uchawi, yaani anashindwa hata kuja kwa kutembea. Yaani
Ndugu yangu. Shwari.
Shwari, mambo vipi?
Freshi. Hivi wewe ni mtu kweli?
Wewe si unaniona kabisa binadamu vipi wewe? Mbona kama uko sawa?
Ah, basi samahani. Kwa majina mimi naitwa Mkolosai Zengo. Sema nilikuwa nimepewa kibarua hapa cha kuvuna mpunga. Ah, sasa bosi yupo mjini kaniagiza nifate mifuko. Sasa nilikuwa naulizia barabara kuelekea wapi? Mjini ili nifate mifuko kwa sababu mpunga umezidi pale ndugu yangu. Sijui barabara hapa, sijui nipo karibu au unaweza ukanielekeza barabara.
Mguu sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Wewe unafanya nini hivyo wewe? Mguu pande unaruka mwili mzima. Piga hivi mguu alafu wewe. Sasa sikilizeni. Hapa tumeitana kwa ajili ya jambo hili. Yaani ni kufundishana uchawi. Na tukishafundishana hapa, ina maana tukitoka hapa moja kwa moja tunaenda kushambulia huko. Tumeelewana? Eh? Ehe. Kwa hiyo tusiweze kupoteza muda sana. Naanza kwa kufundisha somo langu la leo ambalo ninakupa nguvu, na hizo nguvu ndizo ambazo zitasaidia nyinyi muweze kwenda kufanya vizuri. Tumeelewana? Wewe. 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 Alengosha sana.
Ah, kwa hapa hauko mbali sana. Yaani tuseme kwa ujumla umeshafika. Umeiona hiyo shule hiyo? Ukivuka tu hiyo shule hapo mbele kuna barabara kubwa tu, mabasi, malori yanapita na mbele yake kidogo kuna kama stendi. Kwa hiyo hauko mbali sana.
Basi sawa, asante sana ndugu yangu.
Ah, basi sawa, haina shida. Vipi, mbona kama hauko sawa hivi?
Ndugu yangu, sema nimevurugwa tu, nimeamka saa 9. Nikawa navuna pale mpunga na kuna vibarua pale. Kwa hata wewe nikirudi nitakupa oda pale, nitakupa tenda, nitakulipa 5,000 masaa 10 tu unapata 5,000 yako. Asante sana ndugu yangu.
Ah, sawa sawa.
hakuna leo kushuhudia.
Shangazi, nguvu nilizo nazo si za kawaida, na mwanadamu kuniona ni ngumu sana. Alafu kingine, ule mwili hata ukienda kufanya uchunguzi hawataona ugonjwa wowote. Ndio maana nakwambia ungana na mimi.
Sawa.
Subiri niende kisimani nipate maji.
Sasa hapo kila mmoja atakuwa ameshapata nguvu, si ndio hivyo? Eh? Mguu pande, mguu sawa, mguu pande. Wewe mbona mbana kuzi wewe? Unabana kuzi mpaka kwenye kuloga wewe. Eh? Huyo huko nyuma huyo na yeye ana tabia za kubana kuzi mpaka kwenye kuloga wewe.
Unaonekana ni mtu mzima. Ni nastahili kabisa kukupa heshima yako. Shikamoo mzee.
We, sina haja na shikamo yako. We kwanza ni nani na umekuja hapa kufanya nini?
Mi kwa jina au kwa majina naitwa Mkolosai Zengo, mwana wa Zengo, handsome wa wachawi. Nimetokea zangu tu hapa nina handsome wa wachawi.
Unasema hesa mwa nini?
Nimetokea zangu tu pale chini kwa sababu nimehamia pale chini, ila kuna gari langu kidogo limeishiwa mafuta pale kwenye poli. Kwa hiyo baada ya kuishiwa mafuta nikawa nimeuliza, nikaelekezwa kwamba ukivuka tu shule kuna barabara inaelekea mjini. Kwa hiyo safari yangu ninavyoiona hivi inaelekea mjini kufuata mafuta ya gari langu nije nilijaze mafuta.
Kwenye mafuta hapo? Nikupatia mafuta? Unataka kidogo wakapitishe, wakalainishe vitu.
Sio mafuta ya pididi, mafuta ya kuweka kwenye gari.
Ah, twende.
Sasa ndugu yangu, hujanijibu swali langu. Wewe ni mwalimu, mlinzi, mganga? Kwa sababu mavazi yako kidogo yananipa wakati mgumu.
Ngoja kwanza nikupe cheo, maana hunijui, umekuja hapo nijui tu. Au kingine na wasiwasi na ujue. Mimi hapa ni mlinzi, sawa? Nimekabidhiwa mali ya umma na serikali kulinda. Kwa hiyo wewe nakushangaa umepita hapa bila kibali, umeona nani mpaka unafika hapa? Wewe nitakufukuza. Yaani mimi sipendi mwanafunzi mwenye nidhamu mbaya. Uchawi na kufundisha bure, alafu unaniletea nidhamu mbaya. Wewe nitakufukuza. Sasa tusikilizane bila kupoteza muda. Hapa tuko shuleni. Cha kufanya ni hiki kitu kimoja tu. Tuzunguke hapa maeneo haya yote tuweze kufanya usafi, kwa sababu hii shule watoto wetu ndipo wanaposoma. Tuwasaidie watoto wetu kufanya usafi, kwa maana kesho wakija wanakuta eneo liko safi, hawezi kujua kwamba tumefanya sisi, maana sisi hatuonekani kikawaida katika mazingira ya kawaida, lakini tunachokifanya ni kitu hiki, tuwasaidie, si ndio hivyo?
Ngoja sasa hapo kidogo. Mimi ni mdogo sana kwako, wewe ni mtu mzima, lakini kufundishe kitu kimoja. Ukiwa kama mlinzi, hayo mavazi yako hayastahili. Hapa ni eneo la shule, kuonyesha watoto mbavu, kifua, maziwa yako yako nje nje tu. Hiyo ni tabia mbaya, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Hata mamlaka yetu ya serikali hayakubaliani na hilo. Hata kama ni endapo mimi ningekuwa kiongozi, ningekukuta kwenye mazingira alafu ukasema we ni mlinzi, ningekufunga miaka 30 jela.
Sio wewe. Kwa nini nimeonyesha manyonyo? Sikiliza. Ila na mimi kweli nimeshindikana manyonyo yenyewe. Tena kifua chenyewe kina manyoya kama kifaranga. Maskini wa Mungu. Sikiliza sasa. Iko hivi, mimi nimekosea bwana kwa leo, sawa? Ila cha kufanya ni hiki. Nitajirekebisha siku nyingine, nitavaa kasuti. Kwa sababu niko kwenye eneo la watoto watoto hapa, kidogo nitajirekebisha. Lakini wewe sio mwenyeji wa eneo hili. Na nimekuona tu unapita pita hapa. Na unasema gari limesha nini? Mafuta eh? Hapo kwenye mafuta sasa. Kwa nini nikupatie? Eh?
Samahani, ila wakati mwingine jaribu kuvaa vizuri Vaa suti.
Haya, twende kwenye point.
Point yangu ni kwamba kama unaweza ukanisaidia kunipeleka kwenye barabara nitakushukuru sana. Narudia. Sawa? Nilikuwa bado sijakupa makavu yako. Hiyo mi imenikera.
Ah, we si unataka barabara?
Ndio.
Ah, sawa. Hapa sasa nimeshapata mshirika mwingine. Yaani haka ni kukakamata, kukapeleka pale kwenye paleti, mguu pande, mguu sawa, ni mwendo wa kukalamba mbele, unakalamba nyuma, unakalamba mbele, unakalamba nyuma. Nikakatinye. Ah, nakuja, naenda kubadilisha nguo, nikupeleke.
Sawa.
Si ndio hivyo?
Haina shida.
Wewe. Wewe. Nalengosha sana.
Lakini mlinzi gani atakaa uchi uchi hivi? Na kuna wanafunzi. Yaani shule za vijijini bana, hawaangalii hata watu wa kuwapa ajira. Bora hata wangeniajiri mimi, eti wangeniajiri mimi kama wananijua. Sasa hapo jamaa simsubiri huyu. Huyu anaonekana akili yake fyatu huyu. Anaweza akaniambia mambo ya ubatazari au pididi. Kwani nimeelekezwa nikivuka shule tu napata njia. Oe. Mwana wa Zengo, Idi Amini dada. Ebo. Shujaa ambaye nimepambana vita vingi. Nimepambana vita vingi na shetani nishamshinda. Ibilisi hana mamlaka. Hapa sasa barabara ya kwenda mjini hiyo naiona hiyo. Waiona hiyo.
Sema ndio mkuu, si ndio hivyo?
Ndio mkuu.
Si ndio hivyo?
Ndio mkuu.
Mseme kwa sauti, si ndio hivyo?
Ndio mkuu.
Kwa hiyo sasa kila mmoja naomba asambae eneo lake ili aweze kufanya kazi hii.
Hii ni shule wanasoma watoto au ni shule ya uchawi? Alafu huyu jamaa si ndio yule alioniambia kwamba nimsubiri pale? Amefikaje huku? He. Dunia simama nishuke. Hii sio Tanzania. Labda nipo Nigeria kwenye chuo cha uchawi. Kumbe huyu jamaa ni mchawi, alafu ndo mwalimu wao mkuu. Mama jeshi.
Wewe. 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 Nalengosha sana.